Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia ibada yetu hii na masomo yetu haya. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaona unafanya ni kitu cha kidogo, lakini unafanya kitu kikubwa sana kusikiliza mambo haya. Na naendelea kusema tena, Mungu ana makusudi na wewe. Ndio maana amekupa nafasi tena ya kusikiliza au kuangalia ujumbe huu. Basi bila kupoteza muda, leo tunaingia kwenye msingi wetu wa 4. Na kumbuka hapo mwanzo tumejifunza misingi mitatu. Msingi wa kwanza, tunaamini neno la Mungu ni pumzi ya Mungu na halina kasoro. Huo ni msingi wa kwanza. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu mwenyewe na haina kasoro. Msingi wa pili tukajifunza tukasema tunaamini katika Mungu mmoja aliyejidhihirisha kwetu katika nafsi tatu. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Msingi wa tatu tumejifunza Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ana sifa zote za uungu kwa 100% imekamilika. Na leo sasa tupo kwenye msingi wa 4 ambao unasema tunaamini Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu ambaye alianguka dhambini kwa hiari yake. Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu lakini akaanguka dhambini kwa hiari yake mwenyewe. Tuombe. Asante Mungu kwa wakati mzuri, tunajifunza maneno yako. Tunaomba Bwana maneno yako yakafungue maarifa na fahamu. Neno lako linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana, maarifa yenyewe ni haya neno lako. Litujenge, lituimarishe, lituinue, litutengeneze kwenye mchakato wa kukutumikia wewe. Basi nakukaribisha wakati huu kawe mwalimu wetu na kiongozi wetu kupitia Roho yako Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu. Hiyo ni statement ya kwanza. Somo lina statement mbili. Statement ya kwanza, Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu. Kwa nini tunasema Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu? Ukisoma katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo tunaposema Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu, ni kwa sababu ya ile image, ni kwa sababu ile mfano wa uungu ulio ndani ya mwanadamu. Kwa maana gani? Sifa zote ambazo sisi wanadamu tunazo, Mungu anazo. Ya umilele ipo, ya kuwaza, kufikiri, kufurahi, upendo, vipo. Hivyo ndivyo Mungu alivyotuumba kwa ukamilifu wa 100%. Tunaosema binadamu hajakamilika tunakosea, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu. Na tunaposema huu mfano, nimesema ni ule muonekano wa kiungu. Yaani Mungu anatuona sisi ni yeye ndani yetu, sisi tupo ndani yake au yupo ndani yetu. Tofauti tu ni kwamba nitaieleza tofauti baadaye, lakini Mungu amemuumba mwanadamu mkamilifu kwa sababu ya sura na mfano wake. Ndio maana binadamu tuna uwezo mkubwa sana kama tukiamua kutumia akili ambazo Mungu ametupa. Kama ukitumia ubinadamu wako kama ulivyo. Angalia leo watu wanabuni magari, wanabuni ndege. Kuna watu wana uwezo wa kukariri vitu mpaka unashangaa. Kuna watu wana uwezo wa kufanya vitu na hawajafundishwa wengine. Yaani mtu amezaliwa tu na kitu fulani. Mfano hii mitambo mitambo hii watu wanaenda wanasoma, lakini kuna wengine wamezaliwa tu wana hicho kitu. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha ile image ya kiungu iliyo ndani yetu ambayo inaweza kudiscover, inaweza kuunda kitu, inaweza ikafikiria, ikawaza jambo, ikatengeneza hiki, ikatengeneza kile. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba kuna uungu ule ambao Mungu aliuacha ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amemuumba mwanadamu mkamilifu 100%. Kwa 100%.
kwa sababu ya huo sura na mfano wake. Sasa kipengele cha pili, mwanadamu huyu ambaye aliumbwa akiwa mkamilifu alianguka kwa hiari yake mwenyewe. Hapo sasa ndo matatizo yalipoingia. Anguko la binadamu. Hapo ndio shida ilipoanza kuingia. Shida sio uumbaji wa Mungu. Shida ni anguko la mwanadamu ndio limeleta haya matatizo yote ambayo tunayaona leo duniani. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, Mungu anampa maelekezo mwanadamu mkamilifu aliyemuumba, anamwambia, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo kilichotokea ni hiki, badala ya anguko la mwanadamu kifo kimeingia. Sasa usitafsiri kifo kwa kufa tu kaburini. Kifo kinaanzia mbali. Kifo cha kwanza kwa mtu yeyote duniani ni kupoteza mawasiliano na Mungu. Hicho ndio kifo cha kwanza kikubwa. Ukiwa na kifo hicho cha kupoteza mawasiliano yako na Mungu, vifo vingine vitafuatia, kwa sababu maji hufuata mkondo. Yaani ukifa kimahusiano na Mungu, wewe ndio umekufa, kwa sababu adui atakutesa anavyotaka, magonjwa yatakutesa yanavyotaka, mambo mabaya, mikosi itakutesa inavyotaka, kwa sababu hauna. Kwa hiyo kilichotokea kwa binadamu huyu ambaye ameumbwa kwa ukamilifu, badala ya kwa hiari yake kumkosea Mungu, kifo kikaingia. Kifo kina chanzo. Chanzo kifo kinasababishwa na nini? Na magonjwa. Kifo kinasababishwa na nini? Kinasababishwa na stress. Kifo kinasababishwa nini? Kinasababishwa na vitu vingi. Kwa hiyo alianguka kwa kusudi lake badala ya kutokutii. Na anguko la mwanadamu hakulazimishwa, narudia tena, ni yeye mwenyewe kwa utashi wake alifanya uchaguzi. Ukisoma katika sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 11, Mungu anamshangaa mwanadamu, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Mstari wa 12, Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, na hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Kwa hiyo unaona kilichotokea, anguko la mwanadamu hili amelitaka yeye mwenyewe. Ngoja nikufungue fahamu kidogo. Hivi unafikiri kitendo cha Mungu kumuita Adamu, kumuuliza uko wapi, alikuwa hajui Adamu yuko wapi? Unaweza ukawaza tu kwa akili ya kawaida, kwa nini Mungu aliamua kumuita Adamu? Mungu anajua kila kitu, huwezi kumficha. Ila Mungu alikuwa anatengeneza mazingira ya Adamu kufanya uchaguzi ulio sahihi, fanya toba. Lakini Adamu hakuchagua hilo. Adamu akachagua kumlaumu Mungu kwa sababu mwanamke ameumbwa na Mungu. Unavyosema ni huyu mwanamke, maana yake unamlaumu Mungu aliyemuumba huyo mwanamke, amekosea. Mungu alikosea kumletea Adamu mwanamke. Mungu alikosea kumleta mke kwa Adamu. Kwa hiyo badala ya pale, mimi nafikiri kitu ambacho alipaswa kukifanya ni kutubu. Akamwambia Mungu, nimekosea. Nimekosea kweli, nimemsikiliza mwanamke, nimekukosea wewe. Lakini Adamu akarudisha lawama kwa Mungu, kwa sababu nimesema kurudisha lawama kwa mwanamke ni kurudisha lawama kwa Mungu aliyemuumba. Ni sawa na wewe uwe umefanya kazi, hata kama umefagia na fagio, alafu mtu alaumu, lakini hapa pachafu. Yaani amekulaumu wewe moja kwa moja, ila hajakwambia direct. Kwa hiyo ndicho alichokifanya Adamu. Kwa hiyo anguko lake limetokea kwa yeye mwenyewe kupenda, kuchagua, kukosa kutii. Kule kukosa kutii na kukosa toba ndiko kuliko sababisha matatizo. Kwa hiyo msingi wa nne ni mfupi sana, wala hutakuwa mrefu. Tunajifunza kwa habari la ukamilifu ulio ndani ya mwanadamu kwa sababu ya kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na kupewa utashi, na tunaamini kwenye huo ukamilifu Na tunaamini anguko lake lilitokea kwa yeye mwenyewe kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ndio msingi wetu wa nne wa imani. Tunaamini kwenye ukamilifu wa mwanadamu kutokana na kazi anazozitenda tu akiwa hivi alivyo, na anguko lake ambalo amelisababisha yeye mwenyewe kwa sababu ya kukosa kutii, kwa sababu ya kukosa moyo wa toba. Lakini pia kwa kumalizia, nisome andiko moja linalothibitisha hilo andiko la mwanadamu, la anguko la mwanadamu. Warumi 5:12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote. Kwa hiyo anaona anathibitisha kwamba dhambi iliingia kupitia mtu mmoja. Anguko hilo ndio lililoleta dhambi, ndio lililoleta mauti, ndio lililoleta magonjwa, ndio linaloleta mabalaa, vita, lililoleta mambo mabaya yote hapo ulimwenguni kwa sababu ya lile anguko la binadamu. Na hilo anguko lilitokana na kukosa kutii na kukosa toba. Narudia tena, Adamu angechagua kuomba msamaha, lakini yeye alichagua kumlaumu Mungu. Na hapo nafikiri tupate somo la kujifunza sisi leo. Mtu kama umekosea, usirembe makosa. Acha sababu. Tuache sababu, nilibanwa. Acha sababu. Shetani ameniandama. Acha sababu, wananiandama. Acha sababu hizo. Mungu anataka moyo wa toba. Mungu anataka unyenyekevu. Mungu anataka mtu atulie, ashuke, ajinyenyekeze. Ndio Mungu anachokitaka, sio hayo mambo mengine. Kwa hiyo wapendwa, ili anguko na mpaka leo maanguko mengi ambayo tunayo sisi ni ya kujitakia. Mungu ametupa nafasi ya kutubu, lakini sisi hatutaki. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu aturehemu, Mungu atutie nguvu ili tuweze kutembea katika kanuni zake. Mungu akubariki sana. Endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kushare kwa wengine. Angalia. Na karibu pia kanisani kwetu, na tafurahi kukuona pia. Na ukifika kanisani jitambulishe basi. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya masomo ambayo pia yanaendelea ya vijana mtandaoni, hata kama ni mtu mzima, kwa sababu haya yataangalia mtu yote na yatadumu vizazi na vizazi. Mungu akubariki sana. Na usiache kuomba kwa ajili ya kipindi hiki, usiache. Kama una swali, uliza, andika kwenye comment. Na baada ya hapo tutalijibu kwenye kipindi cha Jumatano. Wacha nimshukuru Mungu tena kwa ajili yako. Mungu, ninakushukuru kwa wasaa mzuri tumejifunza kwa habari ya kuniumba mimi na kumuumba mwingine anayeangalia hapo, umemuumba kwa ukamilifu. Lakini Bwana, mavumbuzi mengi na mambo mengi ndio yanayotukosesha sisi. Kama ulivyosema katika neno lako kwamba wewe umemuumba mwanadamu mkamilifu, lakini amebuni mavumbuzi mengi. Tumebuni mavumbuzi ambayo yanatupoteza mbele zako. Turehemu Bwana, tusamee, tutakase. Tutengeneze Bwana kupitia maneno haya, yakatuhuishe, yakatufanye tuwe hai, yakatufanye tuwe wazima, tukaishi ndani yako, tukaishi mbele zako kwa makusudi yako. Ninakutukuza na kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Ponya, okoa, inua, fungua kwa ajili ya utukufu wako, maana wewe unaweza yote. Katika jina la Yesu, amen.